Kwanza nasema hivi, Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu sana sababu aliingia pale ndani ya koti akapata serikali ilikuwa inataka kukulia Ezekiel. Ezekiel akakataa kulipa hiyo pesa yenye walikuwa wanataka kumkulia. Mungu mwenyewe ametetea kanisa. Asante sana Mwenyezi Mungu. Ya pili, Nairobi County na serikali ya William Ruto, leo tumegundua kweli serikali ni ya Wakalenjin. Saa hii Mluhya mmoja mwenye alikuwa amepewa cabinet ministry ya sport anaitwa Ababu Namwamba. Saa hii kuna mama anaitwa Solei anampiga vita, na tukiangalia historia ya Ababu Namwamba, Ababu Namwamba ameleta FIFA Kenya. Ababu Namwamba amekuwa akisupport sport. Wakalenjin wakora wameona sasa huyu jamaa amenyorosha sport, sasa wanataka kuingia na corruption. Asante sana Bwana Ruto kwa kuangalia makosa ya kuvuta Waluhya kazi. Vuta Ababu Namwamba kazi, uvute Wetangula spika kae nje, vuta Mudavadi Atwoli upeleke huko sehemu ya Gine afanye ile kitu. Sababu gani? Waluhya mulikosea wapi? Kwani Waluhya muliwacha njia wapi? Si murudi nyuma mtafute njia. Wakati mlitoka kwa Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, baba mwenye huruma, baba mwenye upendo, baba mwenye amani, baba mwenye umoja. Hapo ndio mulipoteza njia. Saa hii ukioa msichana Mluhya, ukiweka yeye kwa nyumba, mambo ni mbili, ukuwe na unga na ukuwe hapa hujapigwa na rungu. Na kama umepigwa hapa na rungu na radi isikuwe imeua transformer, anasema bora unga. Ndio msichana Maluya tangu waingie kwa serikali ya William Ruto, saa hii hata ukipiga msichana Mluhya kofi, ukipiga msichana Mluhya kofi, akikasirika anapaki vitu anaenda. Unapiga kofi na unamwambia pack your things and go. Njaa iko Kenya, unakuja na moga na unga mfuko ya 2 kg unamuonyesha kwa unga, anakuambia tatipo la unga, anarudi kwa nyumba. Kenya ya saa hii mahali tumefika ni Kenya yenye vijana. Usijaribu kutongoza msichana kama unajua uwezi accommodate pressure. Saa hii tunakula madawa ya pressure juu ya gine, juu ya pressure tunapata kwa magari girlfriend na maslay queen. Bibi ndio huyo anataka, slay queen ndio huyo anataka kunyonya. Tutaishi wapi? Saa hii mahali tumefika, Baba Raila Amolo Odinga tuliona huko UK.
Haya.
Ruto pia nilisikia amejificha usiku akakufuata. Ambia Ruto hatumtaki karibu na wewe. Bwana Ruto akileta mkono baba, fanya ile kitu, piga kofi. Bwana Gachagua akikaribia, fanya ile kitu, piga teke. Bwana Wetangula akimfuata, fanya ile kitu, peleka yeye kwa bibi yake amfanyie ile kitu. Baba, maandamano as usual. Ukitoka airport tunakuchukua airport. Rally tukue Jacaranda ama Kamkunji. Tukishakuwa kwa hapa Jacaranda, tupee way forward. Na isikuwe wamekulambisha kitu baba. Tunapigana na jaso na kabele na gimora mora.
Huyu amenona na tuko na kimbikimbi.
Baba, watu wenye wanakufuata wote wamenona.
Ndio huyu ndio.
Mwenye wanaua na presa ni Babu Owino.
Wamenona.
Sisi tumekonda kama mbunge wetu Babu Owino, sababu wanaua babu na presa. Baba Raila Amolo Odinga, simama na sisi. Saa hii tumbo iko empty, tunaenda kulala hohehahe. Tunakuomba baba, safari yenye ulienda huko, ukirudi Kenya, baba tafadhali ukuje na mahindi kidogo ya kulisa Wajaluo
Na Waluhya
wenye walikuwa wanaamka mapema wakisema oh, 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 oh. Saa hii wakule hiyo oo yao. Wenye walikuwa wanasema si uchawi, saa hii wakule urogi na uchawi.
Kill.
Asanteni sana.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Na mwisho.